Habari za wakati huu tena mwana SnS popote pale ulipo. Karibu katika makala 360. Jina langu ni Frederick Bundala. Oktoba 11 mwaka 2011. Akiwa na huzuni na machozi yakimtiririka usoni mwake, Thabo Bester aliyeonekana wazi kuwa na uchovu mzito, aliomba huruma mbele ya hakimu wa mahakama ya Durban nchini Afrika Kusini baada ya kuhukumiwa kifungo cha miaka 50 jela. Bester, ambaye wakati huo alikuwa na miaka 23, alisimulia mkasa wa maisha yake magumu yaliyoanzia Johannesburg, akidai kupitia miaka mingi ya kunyanyaswa na umaskini ndivyo vilivyomfanya aingie kwenye uhalifu. Stori hizo za Bester, hata hivyo, hazikumgusa kabisa hakimu Sharon Max. Max alimtandika miaka 15 jela kwa kila kosa kati ya makosa mawili ya ubakaji yaliyomkabili. Alihukumiwa miaka mingine 15, mitano ikaondolewa kutokana na matukio mawili ya unyang'anyi. Alikiri kuhusika kwenye makosa yote. Nilifanya nilichofanya ili kuweza kuishi, alisema. Nilitelekezwa na wazazi wangu na nikaachwa chini ya uangalizi wa bibi yangu mlevi. Watu waliokuwa wakiwafanyia kazi walisaidia kunipeleka shule. Aliongeza na kwamba ilibidi aache shule akiwa darasa la 5 na kuanza kujitafutia mwenyewe. Mara ya kwanza niliponyanyaswa ilikuwa na mwanaume ambaye bibi yangu alinipeleka akanitahiri. Mtu huyo hakunifanyia operation kwa ufasaha, akaishia kunikata nusu, badala yake akanibaka, alisimulia huku akilia. Akiwa na miaka 10 tu, Bester alidai alibakwa pia na marafiki wa bibi yake ambao alisema walimfungia ndani kwa wiki nzima, wakamlawiti kiasi ambacho ilibidi afanyiwe upasuaji sehemu inayoenda kwenye njia ya haja kubwa. Alidai pia kuwa alilawitiwa na ndugu zake kadhaa kwenye familia ya bibi yake. Akilazimika kujitafutia mwenyewe akiwa na miaka 12 kwa kuwa bibi yake alikuwa mgonjwa. Bester alidai alianza kulala mtaani na kuzurura na machokoraa mtaani na watoto yatima. Tulipambana kutafuta chakula na kukipata kwa njia yoyote tuliyoweza, alisema. Lakini ni baadaye ndipo Bester alipotambulishwa kwenye ulimwengu wa utapeli. Niliombwa na watu kuingiza hela kwa cheki feki na kufanya magendo mengine ambayo nililipwa, alisema. Bester alikuja kukamatwa mwaka 2009 kwa utapeli na akahukumiwa kifungo cha miaka 2 ambacho hata hivyo hakukitumikia. Wakati niliposhikwa nilibakwa na kundi la wafungwa na pia waliingiza chupa ya Sunlight na kuosha sehemu ya njia ya haja kubwa wakitaka kutoa mali ambazo walidhani nilikuwa nazo mwilini, alisimulia. Mahakama hiyo ilipewa ushahidi kuthibitisha kuwa ni kweli aliwahi kufungua kesi kutokana na kufanyiwa shambulizi la aibu na wafungwa. Hata hivyo, hakimu Max alisema Bester hakuonesha huruma yoyote kwa wahanga hao, bali kwake mwenyewe. Kwa nini Thabo Bester alipewa jina la mbakaji wa Facebook? Kwa nini alijiingiza katika uhalifu huo uliomfanya afungwe maisha jela mwaka 2012? Wakati ambapo stori yake imevuka kutoka kuwa na mvuto Afrika Kusini pekee hadi sasa hapa Tanzania na kwingine wakitega masikio kujua mwisho wake, bila shaka wengi wana hamu ya kujua imefikaje hapa. Ikiwa tayari yeye na mpenzi wake Dr. Nandipha wamekamatwa huko Arusha baada ya kutoroka jela Mei mwaka jana kwa kujizushia kifo, ni muda wa kumfahamu vyema Thabo Bester. Thabo Bester, mwizi, tapeli, mbakaji na muuaji, hakuwa anajulikana kwa jina hilo pekee. Maisha yake ya uhalifu yalimfanya awe na majina mengi zaidi ya bangi. Thomas Bester, Tom Bester, Thabo Tom Bester, Tom Kelly, Thomas Kelly Bester, Thomas Beta, TK, Thomas Kelly Young, Kelly Young, Thomas Magagula, Thabo Magagula, Kelly Johnston, Rufus Mahopo na Tom Rufus Red ni miongoni mwa majina yake. Oktoba 2011, Luteni Kanali Anton Booysen, aliyekuwa mkuu wa kitengo cha uhalifu ambao chanzo chake ni sababu za kisaikolojia huko KZN, alisema kuwa uwepo wa kamera za CCTV haukuonesha kumtisha kabisa Thabo Bester kwenye harakati zake za kukutana na wahanga wake kwenye maeneo na hoteli maarufu. Enzi hizo alikuwa anafanya utapeli kwa njia ya email, akiwalenga wanawake na kuwaambia kuwa makampuni ya kimataifa ya ulimbwende yanataka kufanya nao kazi. Kwenye emails hizo ambazo kulikuwa na namba ya mawasiliano ya secretary, Bester alisema wanawake ambao wasingeweza kusafiri nje wangepata kazi hapo hapo Afrika Kusini. Utapeli huo wa Thabo Bester ulimpeleka jela miaka 2 baada ya kuhukumiwa 3 kwa utapeli kwa jina la Thabo Magagulu huko Johannesburg. Aliachiliwa huru kwa parole mwaka 2011. Julai, muda mfupi baada ya kuachiwa, alikiuka masharti ya parole na kujikuta akisumbuana na polisi maisha yake yote. Polisi waliamini kuwa Bester alikuwa akiiba laptop 2 hadi 3 kila siku, huku pia akifanya utapeli wa kuwataka wanawake wamlipe ili awafanyie usaili. Kisha alitengeneza mazingira ya wao kufanya photoshoot na kuishia kuondoka na mali zao pamoja na za wafanyakazi. Muda mfupi baada ya kuachiwa jela Julai 2011, Bester akitumia jina la Tom Kelly alienda Cape Town akiwa na warembo toka Johannesburg. Aliishia kuwatapeli kwa kutowalipa chochote. Pia alikodi mabasi mawili na kundi la wapiga picha kwa ajili ya kufanya photoshoot na mamodo 13. Aliandaa chakula cha mchana kwa ajili yao pamoja na wapiga picha. Wakiwa wanakula, alikimbia na vifaa vya wapiga picha vilivyokuwa vimeachwa kwenye basi. Kama hiyo haitoshi, aliwatoza warembo hao ada ya kushiriki kwenye photoshoot hiyo na kuishia kuwaibia simu zao baada ya kuwalaghai kuwa simu zao zilitakiwa kufanyiwa scanning kwa sababu za kiusalama. Alipewa jina la mbakaji wa Facebook kwa sababu alitumia sana mtandao huo wa kijamii kuwarubuni wanawake akidai kuunganisha na kazi za umodo. Akiwa na kisu aliwabaka na kuwapora. Pengine stori iliyowasisimua wengi zaidi ni ya mwaka 2012 alipopandishwa kizimbani kwenye mahakama kuu ya Cape Town kwa tuhuma za kumuua mpenzi wake. Alimuua Nomfundo Tyhulu aliyekuwa na umri wa miaka 26 mwaka 2011 walipokuwa kwenye chumba cha kulala wageni huko Cape Town. Wakati anapanda kizimbani, alikuwa tayari anatumikia kifungo cha miaka 50 kwa kuwabaka na kuwapora warembo wawili. Alisimulia kuwa Tyhulu alifariki baada ya kuchomwa kisu kifuani walipokuwa kwenye nyumba ya kulala wageni ya Sunset Beach Septemba mwaka 2011. Bester alisimulia kuwa alikutana na Tyhulu huko Johannesburg Januari mwaka 2011, kipindi msichana huyo anafanya kazi kwenye ofisi za BMW Sandton ambako alinunua BMW 1 mpya. Wote tulitokea kuvutiwa na mwenzake na hadi Machi tulikuwa tumeshaanzisha uhusiano wa kimapenzi licha ya mimi kuishi Durban na yeye akiishi Johannesburg, alisema. Wawili hao walikuwa wakiwasiliana kila siku kwa simu na jumbe za simu, na Tyhulu alimpigia simu Septemba mwaka 2011 kumwambia kuwa alikuwa amepata kazi mpya na angekuwa huru hadi atakapoanza kazi tarehe 28 ya mwezi huo. Kutokana na hili nilimchukulia tiketi ya ndege aje Durban Septemba 16 na tarehe 19 tuliamua kwenda Cape Town ambako tulichukua hoteli, alisema. Septemba 21 walitoka kwenye hoteli na kwenda Sunset Beach. Bester alisema waliingia kwenye malumbano kuhusu mmoja wa girlfriends wake usiku huo na kisha akaenda kulala. Alisimulia, Tyhulu alidhani kuwa nilitaka kuwa na uhusiano wa muda wote naye. Usiku kama saa 7 hivi Septemba 22 niliamka na kwenda jikoni kuchukua kisu. Anasema alirudi chumbani kwa lengo la kuchukua simu na laptop yake. Hata hivyo, niliporudi akiwa ameamka, aliniona nikimsogelea nikiwa na kisu na tukajikuta tunanyang'anyana kisu. Nilikuwa najua muda huo kuwa jeraha la kisu linaweza kusababisha kifo, lakini niliendelea kuvutana naye nikichukue kisu, lakini mwisho nikamchoma kifuani. Baada ya kumchoma, niligundua kuwa alikuwa akitokwa na damu nyingi na amelala kifudifudi kitandani. Kisha nikaifunga mikono yake nyuma ya mgongo wake na kumwomba password ya kompyuta yake, lakini muda huu hakujibu kitu.
Saa 1 asubuhi Septemba 22 nilichukua laptop na simu ya marehemu na kumwomba mmiliki wa nyumba hiyo ya wageni lifti kwenda Cape Town mjini ambako nilirejea Durban. Bester alikiri kumwambia mmiliki wa nyumba hiyo ya wageni kuwa Tihulu alikuwa amelala na asiamshwe hadi saa 8 mchana. Ilipofika saa 9 alasiri, mmiliki wa guest house hiyo aliingiwa na wasiwasi, ndipo alipoenda kufungua mlango na kubaini mwili wa msichana huyo ukiwa na damu nyingi. Ilikuwa ni Agosti 16 mwaka 2012, Thabo Bester ndipo alipohukumiwa kifungo cha maisha jela kwa kumuua Nomfundo Tihulu. Alipandishwa kizimbani kwenye mahakama kuu ya Western Cape. Pia aliongezewa kifungo kingine cha miaka 25 kwa uporaji. Mashtaka ya uporaji yalitokana na kuchukua mali za Tihulu baada ya kumuua. Akiwa gerezani, maisha yaliendelea kama yupo nje tu. Moja kati ya mambo yanayowashangaza wengi ni kuweza kuendesha biashara ya udanganyifu wenye thamani ya mamilioni ya rand wakati akitumikia kifungo chake cha maisha gerezani huko Mangaung. Bester alijifanya kuwa mwenyekiti wa kampuni ya 21st Century Media, kampuni ya kitapeli ya kuandaa matukio na vipindi ambayo ilionekana kuwa ni tawi la 21st Century Fox. 21st Century Media ilikuwa maarufu kwenye mitandao ya kijamii mwaka 2018 kwa kutangaza mkutano uliojulikana kama Women in Media, wazungumzaji wakiwa ni watu maarufu wa Hollywood ambao baadaye ulibainika kuwa ni ulaghai mtupu. Shirika la habari la Ground Up lilikuwa na picha na video ya uzinduzi wa kifahari wa 21st Century Media mnamo mwaka 2018 uliofanyika katika hoteli ya Hilton huko Sandton. Hafla hiyo ilihudhuriwa na mastaa mbalimbali wakiwemo Amanda DuPont na Yvonne Chakachaka. Waliohudhuria walielezwa kuwa mwenyekiti wa kampuni hiyo Tom Motsepe angepiga simu ya video kutoka New York, Marekani, lakini bila kujulikana kwa hadhira. Mtu aliyekuwa akionekana kwenye skrini kubwa alikuwa ni Thabo Bester aliyehukumiwa kwa ubakaji na mauaji akiongea kutoka gerezani. Bester alionekana mbele ya ukuta mweupe akiwa amevaa suti na saa ya kifahari. Video fupi ya tukio hilo iliyotengenezwa baada ya hafla ina kipande cha hadhira ikisoma wimbo wa Happy Birthday kwa Tom. Tarehe ya mkutano huo ilikuwa ni Juni 13 mwaka 2018, ambapo Thabo Bester alizaliwa Juni 13. Wakati wa tukio hilo, Bester alikuwa akitumikia kifungo cha maisha katika gereza hilo la Mangaung, gereza binafsi lenye ulinzi mkali linaloendeshwa na kampuni ya kimataifa ya G4S. Thabo Bester alikuwa akitumia majina ya uongo katika kipindi chake cha uhalifu. Wakati akiendesha 21st Century Media, alijulikana kama Tom Motsepe na alidai kuwa ana uhusiano na mfanyabiashara maarufu Patrice Motsepe. Ground Up ilizungumza na wafanyakazi wa zamani wa 21st Century Media ambao walisema kuwa Tom alikuwa akishiriki kikamilifu katika operesheni za kampuni hiyo na angepeleka pesa wakati wowote ilipohitajika. Kila mtu alikuwa akifanya kazi chini ya maelekezo ya moja kwa moja kutoka kwa Tom. Kwa mujibu wa wafanyakazi wa zamani, alikuwa na uwezo wa kuwashawishi watu kuacha kazi zao katika makampuni makubwa ya vyombo vya habari ili kujiunga na kampuni yake. Alijifunza sana kuhusu tasnia hiyo ya habari na wanahabari wengi nguli walimfahamu, alisema mfanyakazi wa zamani aliyezungumza na Ground Up. Walioajiriwa 21st Century Media waliaminishwa kuwa watakuwa wakifanya kazi na kampuni inayoongoza katika tasnia ya habari nchini humo. Tom alijitambulisha kwao kama mtendaji mkuu wa 21st Century Fox na Sky Digital. Akaunti ya Twitter ya Tom Motsepe ilikuwa na picha za uso wa Bester uliobadilishwa kwenye miili ya watu wengine. Katika picha moja, uso wake umepachikwa kwenye mwili wa mwigizaji wa Marekani Michael B. Jordan. Nakala iliyohifadhiwa ya tovuti ya tommotsepe.com inaonyesha Bester akiwa amevaa mavazi sawa aliyovaa siku ya uzinduzi wa kampuni. Tovuti hiyo ilikuwa na makala kadhaa zinazozungumzia juu ya usimamizi wa biashara. Bester alibuni wasifu mzito kama Tom. Hati yake ya bodi ya wakurugenzi ya kampuni yake nyingine 21st Century Group inajumuisha wasifu unaomwelezea Tom kama mshauri wa uwekezaji wa Afrika Kusini, mfanyabiashara mbunifu na kiongozi makini.
mwenye ujuzi thabiti wa jinsi ya kuendesha chapa kimataifa kwa mafanikio makubwa. Wasifu huo unadai kuwa Tom ana shahada ya uzamili katika utawala wa biashara na usimamizi kutoka Chuo Kikuu cha Cape Town na shahada ya uzamili katika uwekezaji na uwekaji wa dhamana kutoka Chuo Kikuu cha Harvard. Wasifu unataja kampuni kadhaa zilizoanzishwa na Tom, ikiwa ni pamoja na kampuni ya matangazo kubwa zaidi duniani ambayo alianzisha akiwa na umri wa miaka 21. Pia inasema kwamba yeye ni mtaalamu katika uchimbaji wa madini, uwekezaji na vyombo vya habari. Kwa mujibu wa wasifu huo, Tom alimiliki asilimia 33.5 ya Viacom, asilimia 12.9 ya 20th Century Fox na akaendelea kuchukua nafasi ya UBS Financial Services nchini Uswisi. Vyote hivyo vilikuwa ni uongo mtupu. Mwaka 2018 ndipo utapeli wake ulipothibitisha kuwa ni wa level nyingine kabisa. Kampuni yake ya kitapeli 21st Century Media iliingia kwenye headlines kwa kutangaza kongamano la Women in Media ambalo lilikuja kubainika kuwa ni utapeli mkubwa. Tiketi ziliuzwa kwa rand 1250 sawa na shilingi 120,000 za Tanzania, na mastaa wa Hollywood Halle Berry na Taraji P. Henson walitangazwa kuwa watakuwa wazungumzaji. Hata hivyo, Halle Berry na Taraji walikanusha kuhusika kwa namna yoyote na jambo hilo, na habari ilikuwa kubwa baada ya event hiyo kuahirishwa. Swala la Women in Media ndilo likachangia mwanzo wa mwisho wa kampuni hiyo. Ililifanya wapoteze uaminifu na walifunguliwa mashtaka na kampuni halisi ya 21st Century Fox. Star wa Afrika Kusini Bonang Matheba alikuwa ametajwa kuwa mshereheshaji wa tukio hilo la Women in Media, lakini alilazimika kujiondoa baada ya kubainika kuwa Halle Berry na Taraji wasingeshiriki. Kwa mujibu wa matangazo, channel ya Mnet One Magic ilikuwa ikitajwa kama mshirika mkuu upande wa media. Baada ya kubainika kuwa Taraji hakuwa anajua chochote kuhusiana na tukio hilo, 21st Century Media ikadai kwamba ilitoa taarifa kimakosa na kudai kuwa event hiyo ilikuwa ni kwa ajili ya kukuza uongozi na kuwawezesha wanawake. Pia ikadai kufedheheshwa na kitendo cha Halle Berry na Taraji kujiondoa kwenye tukio hilo na kwamba ingeichukulia hatua kampuni iliyowabook mastaa hao. Kampuni hiyo ikadai kuwa tukio hilo lingefanyika kama ilivyopangwa, ila awamu hii kwa mwaliko pekee. Hata hivyo, event hiyo haikufanyika. Utapeli haukuishia hapo. Bester na mpenzi wake Dr. Nandipha walianzisha kampuni ya ujenzi ya Arum Properties ambayo nayo ilihusika kwenye utapeli mwingi. Na sasa ikiwa inafahamika kwa kiasi kikubwa kwamba Mei mwaka 2022 Bester alifeki kifo chake kwa kutengeneza tukio la moto gerezani, alifanikiwa kuulaghai umma kwa miezi kadhaa kabla ya kugundulika kuwa yupo hai. Ndipo hapo yeye na mpenzi wake Dr. Nandipha walipokimbia nchi. Wawili hao wakakamatwa Arusha Ijumaa ya Aprili 7.